Konde, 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 nimekuita mara tatu brother. Umekuwa na AK nyingi siku hizi mjini. Wengine wanakuita Tembo, wengine wanakuita Konde Boy, wengine wanakuita Jeshi, na kuna wakati mwenyewe unasema tukuite number one. Haswa Rajab Abdul Kahali. Mimi ninakufahamu hivyo Konde. Umekuwa kioo na mfano wa kuigwa kwa vijana wengi Konde. Naomba nikupe maua yako kwenye hili. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure Konde. Ndio maana ulitoka Chitoholi Mtwara na kuamua kuzifuata ndoto zako Konde. Mafanikio yako hayapimwi kwa mzani Konde, maana mwenye macho haambiwi tazama. Umeuthibitishia umma kuwa kidole kimoja kinavunja chawa Konde. Mshindi wa tuzo ya African Unity Entertainment, Afrima Awards, Kilimanjaro Music Awards, Hippo Music Awards na mmiliki wa nishani ya shaba kutoka YouTube kwa kuwa na wafuasi zaidi ya 100,000 Konde. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa kwa taifa la vijana wapambanaji Konde. Lakini ukiachana na hilo, nimekuja na hili Konde. Kama ilivyo dalili ya mvua ni mawingu, naliona wingu na kiza kinene kimetanda kwenye mahusiano yako kaka. Hivi kwani ujana upoje Konde? Ile mwanzo mwanzo unalijua kopa, moyo ulidondoka kwa Wolper. Yes, mwanamitindo maarufu na mwigizaji wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania. Na hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo kabisa wa safari yako ya muziki Konde. Mahusiano yako yalifana sana na yalikuwa wazi kwa umma, na mara kadhaa mlionekana pamoja kwenye matukio ya kijamii. Hata hivyo, mahusiano yenu yalifika kikomo baada ya muda Konde. Uliendelea na safari yako ya kimapenzi na mwanamke mwingine. Hapa namzungumzia Sarah Michellot. Kama ambavyo Mungu anakupa jaribu na anakupa mlango wa kutokea, Harmonize ulipata mlango wa kutokea. Mwanamitindo maarufu kutokea Italy anaitwa Sarah Michellot. Uhusiano wenu ulipata umaarufu mkubwa na kukusababisha Konde kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, huku kila mmoja akiamini umeokota dodo chini ya mtende Rajab. Mnamo mwaka 2019 mlifunga ndoa na sherehe ya kifahari, ikionekana Konde ulikuwa umepata mwanamke wa maisha yako haswa. Hata hivyo, ndoa yako haikudumu baada ya Sara kugundua kuwa ulikuwa una mtoto wa kike nje ya ndoa Konde. Sasa sijui kwa nini hukumuweka wazi mapema akajua analea mtoto wa nje ya ndoa. Wakati Konde ulipokiri hadharani kuhusu mtoto huyo, ndoa yako ilivunjika rasmi, na hii ni mwishoni mwa mwaka 2020. Mgaga hupwa hali wali mkavu, mgaga na upwa hali wali mkavu. Hapa Konde ukaokota dodo chini ya mpera. Ulianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema. Alikuwa ni rafiki wa Wema. Mwenyewe ulituambia ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu. Frida Kajala Masanja. Baada ya taraka yako kumpa Sara, Konde ulianzisha uhusiano na mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Uhusiano wenu ulianza rasmi mwaka 2021. Ulipata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, namba zikawa kubwa, na hapo Konde ukaitunisha misuli na ukaonesha mapenzi makubwa kwa Kajala. Ingawa ni pamoja na mengi ambayo uliyafanya kwake, hatutosahau ile Kajala 1 and 2, tena zote ni renji. Ndiyo, akipendacho binti lazima mwanaume utanunua.
Magari haya ya kifahari yalizidi kulipa thamani penzi lenu Konde. Hata hivyo, mlipitia kwenye migogoro kadhaa. Hii ikapelekea kutengana kwa muda mfupi, ambapo mwaka 2022 ulifanya kila juhudi Konde, na kikubwa ilikuwa ni kumrudisha tena KAJALA kwenye himaya yako, na hii ilikuwa ni kwa kuomba misamaha hadharani, na hatimaye alikubali msamaha wako kwa muda, lakini baada ya muda mlitengana tena. Hapa maisha yaliendelea. Sijui kama uliwaza ninachokiwaza Konde. Katika kipindi cha migogoro yako na KAJALA, Konde ulihusishwa na mwanamke mwingine aitwaye Brianna ambaye ni raia wa Marekani. Picha zako mkiwa pamoja zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengi wakibashiri kuwa Konde ulikuwa kwenye uhusiano na Brianna wakati huo. Mahusiano yako yalionekana kuleta mgogoro zaidi kati ya Harmonize na KAJALA mwenyewe, lakini Brianna hakujulikana sana kama sehemu yako ya maisha ya muda mrefu. Mwaka 2024 Konde ukahusishwa tena na mwanamitindo na mfanyabiashara maarufu, namzungumzia Posh Queen. Mlionekana kwenye kati tofauti tofauti mkiwa ni wawili wenye mahaba ya kushibana haswa, na hapa kila mmoja wenu alitamani kuziweka hisia zake wazi kwa mwenziwe. Sisi sote tukathibitisha kuwa nyinyi ni wapenzi na mmeanzisha safari yenu ya kuishi pamoja. Konde ulijidhatiti na kujiweka hadharani. Konde ukaenda mbali zaidi na kutangaza ndoa kabisa. Hii ni ndoto ya kila mwanaume, kuikamilisha ndoa na mwanamke ambaye anaona ni mwanamke wa ndoto zake. Lakini ghafla chombo chako kikaingiwa dhoruba, bahari ikachafuka, Poshi naye akayayuka. Sasa hii kitaalamu tuiiteje Konde? Maana mpaka sasa umepitisha wanawake watano mikononi mwako Konde. Umeminyaminya nyanya ukanunua bilinganya. Tafakari, chukua hatua. Naitwa Tino. Hii ni On Point TV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na updates zetu kila siku, tafadhali hakikisha una subscribe kisha weka on alama ya notification ili usipitwe na exclusive za michezo, burudani, entertainment na nyingine nyingi. Kisha like, comment na kushare mara nyingi uwezavyo. Hii ni On Point Media.